Mahakama ya Hakimu Mkazi Wilaya ya Bukoba imewasomea mashtaka ya kuua kwa kukusudia walimu wawili wa shule ya msingi Kibeta mkoani Kagera wanaotuhumiwa kuhusika na kifo cha mwanafunzi wa darasa la 5 shuleni hapo Sperius Eradius. Walimu waliofikishwa mahakamani na jeshi la polisi ni Respicius Patrick na Herieth Gerald, wakidaiwa kuhusika kwenye tukio la kumchapa mwanafunzi na kusababisha kifo chake. Junior Mwemes anaeleza zaidi.
Akisoma mashtaka hayo kwa hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Bukoba John Kapokoro, wakili wa serikali amesema watuhumiwa hao ambao ni Respicius Patrick na Herieth Gerald wanashtakiwa kwa makosa ya kuua kwa kukusudia na kueleza kuwa washtakiwa hao walitenda makosa hayo Agasti 27 mwaka huu wakimtuhumu marehemu kuiba mkoba wa mwalimu Herieth Gerald. Wakili huyo pia amesema kuwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na washtakiwa hao wanatakiwa kujibu mashtaka hayo katika mahakama kuu ambayo ina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo.
Sisi kwa upande wetu, baada ya kuwa tumelisoma jalada hili kwa umakini mkubwa kabisa na tumeona kabisa ni mauaji ya makusudi, mauaji ya kukusudia. Tumezingatia ushahidi ulioko jaladani, matendo yaliyofanywa kabla, baada na wakati ule wa tukio. Lakini pia tumeona hata ile intervention ya baadhi ya walimu katika kumnusuru huyo mwanafunzi. Na hata wakati wote wakati mwanafunzi huyo anapigwa, kwa mujibu wa ushahidi jaladani, alikuwa analia akiwaomba wenzake wamuokoe anauawa. Jambo ambalo liliingiliwa kati na baadhi ya walimu waliokuwepo, na hata silaha iliyotumika tunasema ingelikuwa afadhali ni fimbo ya kawaida. Lakini ukisoma kwenye ushahidi utaona kwamba mbali ya fimbo, lakini pia kuna kuni ambazo zilikuwa zimekusanywa na wanafunzi wa darasa 7 kwa ajili ya maandalizi ya chakula kwenye mitihani yao.
Wakili huyo wa serikali amewataka walimu kufuata kanuni, taratibu na sheria za nchi za utoaji adhabu shuleni zilizowekwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili waweze kuepukana na madhara yaliyotokea yasiweze kujirudia.
Ninasema tu shuleni adhabu zipo, zimewekwa kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya kuwarudi kinidhamu wanafunzi. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tu walimu wakizingatia zile kanuni za utoaji wa adhabu ambazo zimeainishwa kwa mujibu wa sheria na kanuni na miongozo ya Wizara ya Elimu, basi madhara kama haya hayawezi kutokea.
Kesi hiyo itatajwa tena Septemba 17 mwaka huu na washtakiwa hao wamerudishwa rumande. Junior Mwemes, Azam News, Kagera.